Wow.
Kumpenda roho yangu nimeweka kwenye wallpaper.
Okay.
Roho yako kivipi? Uko naye kwenye mahusiano ama you love him?
Nampenda yani mimi nampenda, yani nampenda.
Taka sitaki ama
Hiyo hamna atake, yeye mwenyewe anajua, yani mambo yangu it's between me and him. Lakini I love him. Yani kuna mapenzi nayo juu yake. Njoo kwanza, unajificha huko vipi? Njoo uliza maswali live. Eh? Uliza
Patamu.
Hapo ndo patamu.
maswali live. Eh?
Unatarajia kuzaa naye watoto wangapi ili mpate ofa na Lua kwenda Dubai?
Nilikuwa natarajia kwa sababu mimi na yeye tulipanga watoto wawili, lakini nataka nimzalie watoto sasa hivi watano watano.
Okay.
Mm?
Because yeah, I know my kids will be like, kwenye same very safe.
Okay.
Najua watakuwa katika usalama kabisa.
Ile ni ombi umetuma, unasema anafahamu au mmekubaliana?
It's not a request, it's between me and him. Tumeshaongea. Mimi ninachokiongea hapa anakifahamu.
Wanaohisi ni kiki unawaambia.
There's no cake in here. This is very real. And this is so real.
Wanahisi una stress kwa sababu ya mapenzi yaliyopita.
Hamna stress, hamna chochote ya penzi. Nimeshakuwa mapenzi sana mimi. Mimi sijaolewa bikra mimi. Umeelewa eh? So hapa hamna kiki. This is something real. Umeshawahi ku experience falling in love?
Yeah.
Ilikuwaje your first time ku experience falling in love?
Noma sana, noma sana.
Unajua the feeling, kale ka feeling kale. Mimi ndo ninakokapata kwa Fred Vunjabei.
Okay.
Nikimuona hivi. I've been in a relationship mimi, nishakuwa kwenye mahusiano na nisha date watu huko, you understand, sio mmoja, sio wawili, I made a lot of people famous, but at the end of the day sikuwahi kuwa in love. Even kwenye show yangu ya Love Dog, I said it, me I've never been in love. Unajua people don't really know there's love and being in love. Hivi ni vitu viwili tofauti. Nilikuwa tu na mapenzi nao, mahusiano nao, lakini ile love deep down, this is my first time.
Kwa wanaume akiona mwanamke ambaye ampenda anasema huyu mwanamke alikuwa na mdanga huyu mwanaume. Sasa wewe ulikuwa na wadanga hao ambao ulikuwa nao.
Kumdanga, what does it mean? Kuwadanga, what does it mean kudanga?
Like you were there for something benefits nyingine tofauti na mahusiano.
Walikuwa wao ndo walikuwa na benefit na mimi ni diva man.
Yeah.
Tanzania most wanted. Nani alikuwa na benefit? Wao walikuwa na benefit the fame. Watu wa benefit fame, acheni hapo kucheka. Mnajua. From wa kwanza wa pili wote wali benefit na fame. And they both like Sami Fred Vunjabei anakuja kubenefit kwangu na fame. He's rich, he's handsome, he's ana kifua fulani, you understand? Mimi na benefit mimi sasa pale. Tajiri huyo hapa, sina stress. Yani I don't have anything ambayo itanipa stress.
Kwa mpango huu wa Loha Travel na hichi ambacho nakisema, inaweza ikawa mtu akafikiria ni sehemu ya promotion.
Hapana, wao wenyewe walivyokuja, I told them kuja sehemu unayoishi, tukakaa tukaongea, lakini it has nothing to do with the promotion. As a matter of fact, hata Fred atakayemwingiza as part of the promotion. Lakini kwa sababu nyinyi mnataka content, nimewaambia leo ulizeni, leo I'm free. Content zote isipokuwa za mtu ambaye sitaki kumsikia. I mean, I'm very serious on that.
Nani?
Wala sitaki kutaja, najua. Lakini hivi vingine vyote ulizeni. It's not a joke, it's not fake, it is so real kabisa. Yani mimi na Fred tumeongea kabisa, we agree.
Maumivu ya mapenzi imekufanya uingie studio.
Sio maumivu ya mapenzi, raha ya mapenzi imefanya niingie studio, kwa sababu nimeingia kumwimbia mwanaume ninayempenda.
Na inawezekana huo wimbo ataimbiwa live mkiwa mpo wote Dubai.
Yani no, I don't think it is gonna be there because at the same time iko China kibiashara. Na hata mchana kwa naongea naye, he's still in China. Hii our couples ambao tunawapeleka, you understand? Our mimi I'm not gonna sing for them, but the song is very specific. The song ambayo imefanya na Kimambo is special kwa ajili ya Fred. Sitaki kusema vitu vya uongo, nyinyi mnanijua mimi sina kiki. What you see is what you get. Yaani ninachokiona kwenye mtandao ndio hicho hicho kilichokuwa na uhalisia. Mimi nimemwimbia, nampenda kabisa kutoka moyoni, anajua baba watoto wangu. Umeona eh? Yaani baba watoto wangu knows exactly.
Kwa hiyo
This is real.
Diva, sorry. Fred Vunjabei ni mmoja kati ya wafanyabiashara ambao pia wana rumors nyingi sana, yani kwa maana kwamba stories zimekuwa nyingi sana, pengine anahusishwa na wanawake wengi kwamba
Yes, wengi mimi mwenyewe huwa namhusisha
okay, sawa, huoni kwamba pamoja na kwamba hizo rumors anazopelekewa yeye kwamba akatoka mara na sijui na Rushaina, mara akatoka sijui na Malaika, mara sijui na nini, haikukati kwa namna moja ama nyingine, na same time unaenda kujiweka ambapo pia kuna moto mkali na wewe unataka
na malaika mara za cute. Wanasema wazungu better, wanasema better, sorry, not better, better cry in a Ferrari. You understand? It's way better to cry in a Ferrari. Lia, utatumiwa milioni. Unalia, unatumiwa milioni 5, milioni 10. Wewe unalia, mwanaume hela ana nini? And I really, and this is real.
Roger, you know, Roger anazungusha tu, anajua kila kitu Roger. Aya sio makiki, I don't care about sijui Rushaina, sijui Malaika, mimi hao watu they don't even stress me out. Mimi hapa it's between me and Freddie. So this is between me and him. You understand? Makubaliano yetu yalikuwa ni mimi na yeye kwamba tunataka mimi nataka tuwe na watoto, watoto wetu akasema mimi hataki watoto wawe kwenye imani ya dini tofauti na yake. Mimi nikaenda zangu kanisani karudi kundini. You understand? And I'm very ready for it. And I don't care about anything. Mtu anasemaje screen comments. I don't care.
Na amebless kabisa na bosi wako Diamond Platinumz amebless mahusiano yako.
I wanna focus. Sijamwambia kuhusu this, but he's, you know, atakuwa ameona labda. And I don't think kama atakasirika over that because he wanted me to have someone ambaye ni sahihi.
Ana okay.
Unless akiona labda ananistressisha makelele mengi, yani he's gonna tell me to walk away.
So
Yani seriously speaking.
Labda watu watarajie lini kadi za mialiko ya harusi?
Hatujapanga harusi, tumepanga kuwa na watoto. Tena at first unajua ilikuwa ni kupandikiza.
mm.
Yes, kupandikiza. Yani achukue mbegu zake na mimi zangu ziende maabara ziunganishwe. It is very normal kwenye nchi zilizoendelea, but in Tanzania people are so yesterday, people doesn't even know how this works, but it is really working.
Mm.
Nataka nini at least niwe na baba mtoto ambaye watoto wangu wote wana baba huyu, mimi sitaki kuchanganya baba.
Okay.
Hata mambo uzazi sitaki kuchanganya. That's the problem. And like people doesn't really know this. People don't really know that mimi sitaki kuchanganya baba huyu, baba huyu, baba huyu, kila mtu na babake. Mimi sitaki watoto kila mtu na babake. Baba huyu ni Freddy ndio huyo. Alafu it's not about him having money. Sema watoto wangu wanaweza kulelewa nyumbani kwetu, si hakuna shida ya hela. Si ndio? With that, Roger, weka kwanza silent kwanza tujibu hapo.
No, hii simu sio yangu, sio ni ya nani.
Sijui ni ya nani.
Mm.
Yes. So sisi tunataka watoto ambao watakuwa katika malezi ambayo kwanza ya kimungu kwanza. Unajua Freddy is a man of God. Knows a lot about the Bible. That is what even my family wants. Familia yangu inataka mwanaume ambaye anaingia kwenye Ukristo. You understand? Watoto wa Kristo. Watoto watakuwa hata kama wana mambo yao, lakini kuna ile hofu ya Mungu. Lakini pia ana roho nzuri. Why kwa nini nimemchagua Fred? He has everything that I need in a man. Everything ambacho mwanaume yupo nacho sasa, yule mimi ninachokitaka nacho. Kasoro tu ni mweusi. I wanted to have mwanaume ambaye at least ni mweupe. Do you understand? Lakini yule ni mweusi. So ana ile package ya father figure ambayo I want. Na kuwa na mtoto na mtu, it's not about having relationship with them. Unaweza pia ukawa nao kwa ajili ya kupandikiza. Yaani mimi nimekuchagua, you be my sperm donor. Mfano Roger anataka naye tuzae watoto, lakini hatuzai watoto kwa njia ya kuingiliana. Tunazaa watoto kwa njia ya kupandikiza. It is just very normal, you guys know about it. Na kingine, mimi napenda watu wanasema wanapenda macho yake mimi, yani kwa sasa hivi macho yake ndo the only thing that mimi nanifanya niangalie mpaka nikasema kwanza sasa kuangalia macho yake, kasema ngoja nikamwimbie wimbo.
Love is blind.
Hata love is really blind. I'm telling you guys this. Hata katika ile nyimbo yangu nimezungumzia uzuri wa macho yake, urefu wake, rangi yake nyeusi, anavyotabasamu, anavyocheka, unajua Freddy ana aibu aibu, unaona anavaa sana kofia. All that mimi nimeimba kwenye nyimbo. Ile nyimbo it was
Kwa hiyo official kabisa ile nyimbo umemwimbia Fred Vunjabei.
it's not official, it's just real.
Okay, inaitwaje?
Nimemwimbia.
Inaitwa hiyo Fred Vunjabei au?
No, inaitwa Your Love. Yaani mapenzi yake mimi ananichanganya.
Kwenye simu yako umemsave nani?
Nimemsave, I can't hii hapa.
Tunaweza tukampigia simu ukamsalimia kama baby tuone respond yake.
Baby.
Yes.
We, mambo ya baby.
Baba watoto ajaye.
Lakini namuitaga hivi. So nimemsave, I can't even breathe.
Bwana bwana.
Can't even breathe.
Yaani kuhema mimi nashindwa kwa sababu ya
Diva, hebu tuambie.
Na mahusiano yenu tunao yana muda gani?
Eh?
Mahusiano yenu tunao yana muda gani?
Sisi hapa sio mambo ya hapa ni mambo ya kuwa na watoto. Unajua mambo ya kuwa na watoto, yani mimi na yeye tunaenda kuwa na watoto, tumekubaliana yeye atakuwa baba wa watoto wangu, ndio hivyo.
Mm. Na issue ya muziki.
Okay, so.
Lakini nataka niwahakikishie kwamba this is the package that watu wale honeymooners wanaita, wanaenda honeymoon in our fathers. As a matter of fact, mimi nitaenda na nani, tutaona nitakapoenda Dubai. Sio tatizo. Nitaongea pia na baba watoto wangu. My baby daddy, if he's gonna be okay with it, I would love to go with him in Dubai. I don't mind.
Sawa sawa sawa. Diva, tuliona ulimpa zawadi gani ile bosi wako Diamond Platinumz? Kulikuwa na maswali sana kile kidude nini.
Kiduri has a symbol of love.
Okay.
Symbol of love is the love that I feel for him. Yani nampenda bosi wangu sana. Ndio.
Na nimempa mswala mkubwa, nikampa mswala mdogo, nikampa na tasbia kuswalia, sababu anapenda kuswali, na mswala wake anasema hajabadilisha siku nyingi, mpaka mswala unasema Simba utanikoma. Tunajua ile kwa hiyo nimempa vitu ambavyo vingine ilikuwa that one like kulikuwa na ka package kidogo, sio kidogo, nimekafunga sasa nikampelekea. Yes, and I was there mpaka usiku ile kama saa 9, 9:30, sababu alikuwa pia anasafiri na Zimbabwe, mnamuona na ana show kule na kule. Yule ni Diamond Platinumz is really big in Zimbabwe, you understand? So mimi nilikuwa nimefurahi sana kumuona bosi wangu, tumemkumbatia nini, tumepiga story, tumefurahi, na sikuwa peke yangu, kulikuwa na watu, kulikuwa na Mose Iyobo was there, na watu wengi walikuwa pale, you understand? Mi huwa naenda pale, sio mara yangu ya kwanza, labda kwa sababu jana nimeshoot. Saa ingine naendaga Zuchu yupo, tunakula dinner together. Na wewe unajua mimi I love them, mi nawapenda wote wale mimi nawapenda sana, waita they're my two favorites. So I was just there na nimempa zawadi. I'm glad he was very happy with it. He was really really happy kiukweli. Na alinisindikiza hadi nje, naingia kwenye gari, akarudi ndani, mimi nikaondoka.
Ila watu wa Insta hawana dogo.
Sawa, hivi.
Diva, kwa nini aende kwa bosi wake usiku, Zuchu hayupo?
Alikuwa yuko, amejuaje kama yupo? Kama yeye ndo alikuwa na shoot. Tuulizane kwenye hilo, kama ile video yeye ndo alikuwa na shoot. Me, I don't mind watu wa Instagram, I don't care about them. Huwa anasema yani watu wao waandika wanachoona sawa sahihi kwao kuandika, but me, I don't really care. I'm not living for Instagram life mimi. Me, I'm just living my life. Yani the way unaona maisha yangu yalivyo ndio hivyo.
Tukibaki hapo hapo kwa Diamond Platinumz, by the way, tunaheshimu makubwa kama ambavyo ulizungumza. International artist Tanzania, East Africa, Africa to the world, anafanya vyema sana. Sasa hivi comment zimekuwa nyingi kwake, labda kwa nafasi hii, kwa sababu kuna waandishi wa habari hapa Diva the Boss, ungetumia kuongea chochote labda kwa mashabiki ambao wako negative sana kwa michongo ambayo ina trend sana kuhusiana na
It's not about them being negative, but I think kuna watu our haters ambao tunaona kwenye mitandao ni fans in denial, ni shabiki anajikataa kama ni shabiki. Because if you don't really love someone, kwa nini unamfuatilia? If you don't really like someone, kwa nini unaenda kucomment kwenye page? Why do you even follow this person? And then people are depressed. Watu wana depression sana, ndio maana comment zao zinaenda kwenye hivyo hivyo kwamba una depression na depression. Ukisoma psychology kuna kitu kinaitwa projection. Mtu ana project hali yake yeye kwa mwingine, you understand? Kwa wanachopitia wao ndo wanaweka pale. At some point inasaidia to release the stress. Kama you're panicking, inakusaidia pia kupanic kule baada ya kutype kupungua. Lakini uhalisia uko hivi, utabakia kuwa wewe, mimi nitabakia kuwa mimi. Diva the Boss and Diamond Platinumz is that just Diamond Platinumz Simba. That thing is not gonna change. Kwa adili tu na uhalisia. Yaani ndio ile wanasema pambane na hali yao. Tena naomba niseme tena, nasisitiza kabisa, kuna watu ambao sio wa kuanza kujicompare nao. Mimi nashangaa watu ambao eti wanajicompare na mimi. Mimi utaniweza? Mimi huwezi kuniweza. Mimi naishi expensive life kweli. Mimi kwa siku milioni 2-3 kutumia to me is very normal. Kiukweli kabisa. Sasa mimi tu mfanyakazi. Huyo bosi wangu utamweza? Mwenzio saa moja ananunua inajenga barabara ambayo labda haijajengwa miaka na miaka. Anaweza saa moja kanunua hapo ikajenga barabara. Utamweza? Mtu ambaye anaamka asubuhi mpaka jioni anafanya kazi, and you can see akitoka sijui huku yuko huku, akitoka huku yuko huku. Yaani wewe umekaa tu na internet yako na bando lako, just unaandika negative about a person ambao umuingi kwa chochote. Do you think you're going to change anything kwa huyu mtu? Mwanzo anaingiza hela kila baada ya muda. Kama sio tangazo, kazi yake anayofanya, wewe unaingiza nini? So I think mtu sometimes pia hatuwezi kuepuka because this is the life ambayo it is just there. Kina Jay-Z wanaishi, kina Beyonce wanaishi this life, kina Rihanna. But regardless, uhalisia kwamba maisha yako ya shida unabaki pale pale. Na uhalisia huyu kafanikiwa unabaki pale pale. So anasema kama unashindwa kabisa kupambana na huyo mtu, join him. Nimeona nilikuwa naangalia press, as a matter of fact tulibidi tuanze mapema, lakini nikatoa space Baba Levo amalize, sababu yule mimi kakaangu, baba yetu mmoja. Nikasema ngoja amalize ile press conference yake. This is how it works. Diamond doesn't really like mtu anayemwongelea vibaya. I'm being honest. He doesn't really like mtu anayemwongelea vibaya. But the other thing, kwa nini saa nyingine watu wanaona he's having like a back and forth? Labda let's say Mwijaku atasema hivi na kwa sababu Diamond ana roho nzuri.
He is very special. He is forgiving. Anasamehe very easily. Kwa sometimes anachukulia ule nini ubinadamu. But personally mimi I don't really like when sijui Baba Levo, I mean nani Mwijaku anamuongelea Diamond negative, because this we are all depending on him. Apparently I'm living the life that I'm living because of him. I'm living a very good life because of him. Mimi nikiwa tena hapa nimeshikwa, I need 10 million. Nampigia na mama ambao I need 10 million. Leo yenyewe I wanted to have like kama 5 million, ndo mfumba kanipigia simu ananishughulikia hayo mambo. You understand? For this is how it works. He's very forgiving. Kwa hiyo saa nyingine anakuwa ile anasamehe, lakini I know he doesn't really like. Mimi ninavyomfahamu mimi, hapendi mtu anayemwongelea vibaya. Alafu anapenda heshima, yani anapenda sana respect. Anapenda when you respect him, lakini mostly anapenda unapofanya kazi. Mostly anapenda mtu anayefanya kazi na anaona, na hata kwenye kuomba na kuombea, kwa sababu mimi kaniambia mimi kila siku Diva nikiona swali na kuombea kwa Mwenyezi Mungu. Jana he told me that kila anayekufanyia baya alimrudie, kwa sababu Diva wewe you're very lovely and caring, una moyo wa upendo sana. Kama mtu doesn't wanna see that, that is his problem. Lakini yeye mwenyewe ni kama tu mimi, ana moyo ule wa kusamehe wa nini, lakini he doesn't really like mtu ambaye anataka kumzoea, kumkosea heshima. He doesn't really like mtu ambaye anamuongelea negative from sijui Harmonize sijui nani nani nani. They need to respect him. Mimi the first time naonana na Harmonize, you guys, ningemwona ndo huyu Harmonize na Harmonize huyu, msingeamini. Lakini nani aliyemtoa alipomtoa ni Diamond Platinumz. I don't see the point of him au mtu mwingine yoyote tu. Because then sasa hivi we've been there. Huko tulisha kuwepo. Level tuliokuwepo sasa hivi is for our own artist. Shirikiana na sisi na media wote to support our own musical artist to the world. Even nimeona that issue ya Marioo, baadhi ya waandishi naona wamemkaushia, wampost sijui nini. But Marioo was saying the truth. Kwamba mimi napokuja kufanya interview kwako unaniambia nisifanye mpaka nifanye sehemu nyingine. Mimi naishi kwenye maisha hayo. You understand? Kwa hiyo it's very boring. Na I understand as an artist. Anafanya vizuri, ataka kufika mbali. Lakini labda aliteleza katika maelezo, ajue alikwenye kuelezea, alizungumzia, aliwachukulia waandishi wa habari kama trash wakati ndio waliofikisha alipofika. Mimi I don't believe kama Wakenya wanamsaidia Marioo chochote. Sisi hapa ndio pushing the music. Kwanza sisi ndio tunafikiri tuna media hizi nyingi. Mimi napenda online media. Mimi umewahi kuniona napiga simu sijui ITV? Yeah, I don't do that. Napigia watu ambao ni online media because I believe the digital media is very powerful. Kwa hiyo with Marioo, mimi I don't think kama alichosema ni kibaya. Kasema ukweli kwa sababu mimi situation ni mimi mwenyewe naipitia. Mimi naweza nikawa nataka kufanya interview na msanii, anakwambia nina interview hapo hapo kipindi fulani, ngoja nimalizane nao. Lakini mimi huwa sikasiriki. Ashua mimi huwa sikasiriki, naambia ukimalizana nao utaniambia, kwa sababu mimi najua kutengeneza content. Kwa unaweza ukafanya interview sehemu moja, ukija pale kwangu mimi ndo nakutobolesha. Kwa nini nakutobolesha? Sasa mimi naangalia angle nyingine, another angle, a different angle ambayo itanifanya nipate ninachokitaka katika content. Sasa sisi tunauza, tunaingiza pesa kupitia content. Mtu akiangalia YouTube, sijui sasa hivi mpaka Facebook, that's how we make money. Kwa mimi I know angle zangu zote za kupita kuhakikisha I get the content. So with Marioo, yes, aliteleza katika maelezo, lakini it doesn't mean ndo tumsusie, you understand?
Sawa sawa.
Yeah, anatakiwa tu aambiwe kama hivi. Mimi najitolea kumwambia Marioo, umefika ulipofika kwa sababu ya waandishi wa habari. Kwa hiyo hata maelezo yake aliyokuwa anayaongea yangetengeneza a little bit of respect. Unaelewa? Eh? Yangetengeneza a little bit of respect kwa ajili ya hao waandishi wa habari. Lakini mwisho wa siku, yani sanaa yetu ambayo we are all in, yani right now ambayo tuko nayo ni sanaa ambayo kiukweli kabisa sanaa fulani inayohitajika kuhakikisha tunawapush wasanii wetu wanafika mbele. Tukiwa na international artist wanne au watano, we will be very proud. Lakini sisi ndo wa kwanza kuwakandamiza wasanii wetu. Wakichaguliwa kwenye tuzo, mnaungana kwa makundi, mnaenda kumtukana kwa sababu unataka msanii wako aende pale, msanii wako afanye vizuri, unategemea ataenda international. Kwa hiyo ni hapa hapa watu kusaidiana, lift each other up, kuhakikisha we're pushing our own music. Baba Levo ameongea something very real kwamba huko kuongelea watu tushapita, kutukana na watu tushapita.
Sure.
Makundi mwenyewe nilikuwa zamani na kundi langu kabisa, yani kwamba oya leo tunamshangilia fulani, yani mimi nakwambia ni shabiki wa kwa wale watu wangu wananifuata kwa sababu mimi influence yangu nikisema leo namshabikia Marioo, wote wanamshabikia Marioo. But right now tunashabikia kazi nzuri na tuna encourage ambao hawajafanya vizuri kufanya vizuri.
Target is for us to reach international level. That's it. We have been in the industry for 16 years. Nitafurahi sana kesho, kesho kutwa kuona tunapeleka wasanii watano, sijui MTV, sijui BET, sijui wapi. Hata watangazaji itatusaidia kupata chance za kuwa tunaenda na sisi kule kufanya interviews na wale watu instead of kupiga simu kumuuliza Whozu, unasemaje Whozu? Umeona Wizkid kamtukana Davido? Unazungumziaje hiyo? It's about time ya mtu, I saw the tweet, sijui ni Roma nafikiri. It's about time kwamba tunaenda kwamba na msanii media tano za Tanzania zinaenda na this is Davido, hi Davido, this is Diva from Tanzania. Wizkid ameongea ABCD about you. What are you like, any thoughts on it? Hivyo ndo vitu ambavyo mimi personally I'm focusing on. Mimi binafsi na focus kufika international. Yaani level ya mimi kibongo bongo sio, tusidanganyane. Kiingereza naweza tena kama maji. Kwa the focus is I wanna have interviews. Nishafanya nao interview, yes. Nimefanya interview na Tekno, nimefanya interview na kina Iyanya, kina Patoranking, wakina Biobio wa Marekani walioimba na kina Bruno Mars. But isiishe, I wanted to go kwenye level kubwa ya artist ya kina Cardi B, wakina nani. Tutawezeshwa vipi? Once we have our artists wamefika level kubwa, wanapokuwa wanaenda kupokea labda tuzo, kuondoka na baadhi ya watangazaji huku, itasaidia sisi pia kufika international marketing kwenye swala zima la utangazaji. Na maana kama Wizkid atapost interview yake, Diva will be there having interview with Wizkid. That is what I'm looking for. So kila siku the same people, interview with the same people, and it's just a little bit boring.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, natumai labda Diva uliongea labda chochote na Zuchu mara baada ya ile show ya Mbeya na kilichotokea kati yake na mashabiki yake.
Yeah, nimeongea naye, yes.
Yes, labda kitu gani alikuhadithia kilitokea na yeye mpaka labda pia akakasirika na kuacha show.
Alistahili kukasirika na kuacha show, na wale watu wa Mbeya waache ushamba tu. Let's just be real. Ule ni ushamba uliopitiliza. Zuchu tunamuona jinsi ambavyo anafanya kazi on a daily. Studio ana release a song. Studio ana release a song, anafanya shows. She's working really hard to build her own brand. In Africa, I think she's number one with the YouTube views, right? Au subscribers, something like that. Kabisa hadi wakina Tiwa Savage, wakina nani. Anapeperusha, is it what is peperusha?
Peperusha.
Yes, bendera yetu ya Tanzania.
Peperusha.
She's the only person waving the flag kwa upande wa wanawake. Huo ndio ukweli halisi ulivyo. Sasa huyu mtu ambaye anafanya tuwe proud as a woman, unajua kuna kipindi hapa kati tulipoteza kabisa wasanii wa kike after Vannessa Mdee kuacha. Vannessa Mdee ndo alikuwa anatupeleka international. Alivyoacha, Zuchu ame rise up to the top. Si ndio? We should be proud of her. She's working really hard. Mimi naongea naye naambia, babe, what is this? Hawa watu wapumbavu kweli, wajinga kweli hao. Lakini lazima Zuchu pia aelewe kwamba hii ni kazi yake. Hizi ni changamoto ambazo zipo kwenye kazi yake. Lakini pia lazima tuwaambie watu wa not only Mbeya, watu wenye tabia hii, hivi ni vitu vya kupinga na kukemea moja kwa moja. Unaweza ukamuumiza mtu ukamtoa maisha hivyo kwa sababu tu ya jiwe, sio jiwe likimpiga sehemu mbaya. Maisha ya mwanadamu yako mkononi mwake. Unaenda unafanya vile kapoteza maisha, utajisikiaje? Unaingia kwenye matatizo. Hapo usela wa kizamani unajua kurusha makopo. Kipindi hicho cha enzi za TMK, wanaume wale wanaume family ndio kulikuwa na mambo ya kutupiana mamawe manini. Not this era. This era ya kimuziki right now is very like, I don't know, I think they understand and respect the brand za watu. So that was very wrong, and she's a woman. She is the woman, like a proper, proper, like ni mwanamke mdogo, binti mdogo ambaye anapambania ndoto zake, tukiwa tunamwangalia anakuwa katika muziki. That was wrong as a diva personally, nalikemea hilo swala na sijapendezwa nalo. Na nampa pole Zuchu, anajua ninavyompenda, anajua I love her so very much, so sijapenda kabisa that thing. To me it was really, really wrong.
+25568971261 2.
Kuamini.
To start with, I'm going to Dubai. To me, that's a privilege, I guess. I want to go to Dubai. And who doesn't want to go to Dubai? You know, nataka niende nifanye shopping, enjoy life and experience life in Dubai. Na sitaki kwenda mwenyewe, you understand? Na watu ambao wako tayari kwa ajili ya kusherehekea honeymoon yao kule Dubai. I've been doing a show ya mahusiano for the past 16 years right now, and I know exactly what people really want when it comes to the honeymoon. Unahitaji sehemu yenye utulivu, unahitaji sehemu ambayo like a mini vacation kwa ajili ya kuenjoy ile siku yenu ya kwanza, pili ya tatu, even a week off. Kwa hiyo Dubai is the place to be. Yani everything beautiful right now is in Dubai. A lot of investors in the world, they're investing in Dubai.
So experience the difference with your loved one, as mtu unayempenda, the one you love. Dubai is the place to be, and I would really like to go and host them there. Mi binafsi kwamba love is like this. Unajua mapenzi yalikuwa raha. Mpenzi yani ukipata yana raha, ukipata alikuwa sahihi hasa. Kwa mimi mwenyewe I'm in love. Kwa I understand how it feels to be in love. Kwa Dubai is the place to be.
Oh.
Na ukienda Dubai Diva, labda unaenda na nani, labda kwa sababu umezungumzia hapo mambo ya couples na nini kwenda kule.
Mimi mwenyewe nina couple yangu, kama nioneje hapa. Mimi mwenyewe na couple, I have someone I love, I guess. Nitamwambia, "Babe, let's just go to Dubai." Hamna tatizo kwenye hilo. Lakini mimi pia naenda kikazi zaidi, I guess. Na kazi vile nafanya kazi na Abu Dhabi, kwa inabidi nihakikishe I do kazi huku na huku. Yaani lazima ni deliver kinachostahili kudeliver. Na hata ukiangalia package yao, kwanza the price is very affordable. Cha kwanza hicho. Na ni dola 900 na ngapi kwa mtu?
950.
950 kwa mtu mmoja. Guys, imagine how, yani it's very cheap. Hata wewe nyinyi wenyewe hapo ukitaka kwenda Dubai, jizi na girlfriend wako yule, unataka kwenda Dubai, tunaenda. Utakuwa watakutake tiketi ndege kama alivyosema go return, transportation ukifika nini, yani unajua ile kila kitu cha kule.
Excursion zote za kule, kila kitu kinakuwa kiko ndani hapo.
Dola 950 is just very affordable. Wengine they do more, so this is the place to be, I guess. Na mimi ninawaamini sana kwenye hili kwa sababu mimi I'm really doing this because of Jack. Ameni-inspire sana alivyokuwa anazungumzia vitu kama opportunities ambazo mtu utazipata once umeenda kule, you understand? Kwanza licha kwamba utaenda ni for the honeymoon, lakini there's a lot utajifunza ukiwa kule na ukiwa na mwenza wako. Kuna this, unajua mkiwa mnatoka kwenda, yaani unapataje mwanaume akupeleke hata Dubai, you understand? Lazima uwe na mwanaume ambaye can afford to take you to Dubai. Mimi personally I don't want mwanaume ambaye hawezi kunipeleka sehemu hata Dubai hawezi kunipeleka. Sasa hivi sitaki mwanaume hivyo. And I want someone ambaye atanipeleka sehemu. Na not only Dubai, package yao sasa hivi ndio iko Dubai, lakini wana za nchi mbalimbali na ni kwa dola 950 peke yake. So I think as a brand ambassador I'll do my job vizuri kuelewesha watu umuhimu wa kwenda sehemu tofauti na ambapo mmezoea kuwa. Ina spice up, wanasema the love life, ile relationship yenu inakuwa kama unaitia pilipili, yani inakuwa nzuri nzuri, you spice it up. I don't know how to put this that mostly Swahili, but this is what I know. Once you're outside na mtu unayempenda ambaye sio mazingira ya kawaida, you spice up the relationship. And with the honeymoon, unajua ndio mwanzo mwanzo yale mapenzi ya ndoa mapya mapya, kulala wote, kupeana mabusu. It doesn't feel good kupeana mabusu humu Tanzania. Tushazoea humu Tanzania kila siku mabusu au vipi, lakini once you are outside, even you create good memories unajua. And then this is vitu muhimu sana hivi kiukweli kabisa. Kabisa ni muhimu sana, so you can start saving the